Sasa ningejuaje? Ningejuaje kama manzee huyu dem alikuwa mtu wa high class? Ningejuaje? Ningejuaje kama hii story yenye nilikuwa nampigia siku moja ingekuja kuni haunt back na iseme kana kwamba nilikuwa ignorant ndo sababu sikupata kenye nilikuwa nadai? Ningejuaje? Life sometimes haikupatiagi kile unataka, but inakupatia kenye unaweza kuwa. So katika life niliangalia vitu mob sana, lakini haziku make sense juu kila time nikijaribu kumuuliza alikuwa ananiambia anataka kukam kwangu. Lakini sasa hata kama ni wewe ungeleta dem kwa ghetto, nyumba ya mabati, haiku make sense kivyovyote. So ndo sababu nililenga, ndo sababu nisikutaka kumleta kwangu, nilimpeleka kwa hoteli kumbuyia chakula yenye singeenda kujibuyia mwenyewe kama ningekuwa nasikia njaa nikiwa solo. Nikitaka kumplease nikifikiria kana kwamba kuna kitu anaweza create, lakini
Alafu sasa nikuulize Freeman, what happened na huyu dem mwenye anaitwa Nancy? Nowadays siwaoni pamoja. So what went on? Eh? What went on? Eh?
Okay, what went wrong? Nothing exactly went wrong. I think something went right.
Sasa how comes imeenda right alafu hamko pamoja?
Okay, niliachwa.
Au ukiacha chika ama ni aje?
Sasa unajua, saa ingine unaangalia hata wewe. Hebu wewe nikuulize swali. Assume ni wewe ni Nancy, umezaliwa kwa familia ya kitajiri. Mko na do. Umekuja umekatiwa na chali mwenye anakuonyesha ako na pesa. Alafu ukuje unotice anaishi ghetto, nyumba ya mabati.
Wah, hiyo nao ni Nikabadilishe nguo.
Aha. So, wewe ni nani sasa? Maybe kama naweza taka kukujua.
Kiaje?
Like unaitwa nani? Ni Nancy wa wapi? Unafanya nini kwa maisha? Juu hii ni place tunapiga picnic, so we just happen to meet.
Sawa. Mi ni Nancy, hiyo ndo jina yangu.
Yeah.
Nakaa side za Phase 2.
Yeah.
Alafu nasomea Arizona ICT.
Oh, wewe ni mtu wa makompyuta. Very nice. Mimi Freeman. Nakaa estate ingine iko pale juu. Na nafanya nini bwana? Let me just say I'm a business person. Juu sometimes niko into construction, piga ma contract hapa na pale.
Kagari.
Lakini pia niko na tu idea kidogo tu ICT. Niko na crew fulani huwa na act nayo inaitwa Arita Media, ambayo si huwa tunatengeneza short skits, music, drama, spoken word, whatever creativity brings us. Tuko nayo kila siku. So huyo ndio mimi basically. So nimekuona nikakupenda na nikaona nikwambie tu kweli kwamba nimejipa na wewe, na kama unaweza nipatia nafasi katika moyo wako nitafurahi.
Kama yo, kama magango mama, nakupendaga, siwezi kukuacha. I got a feeling that you're gonna be the one for me. I wish to give you everything, all that you need. Kama yo, kama magango mama, nakupendaga, siwezi kukuacha. I got a feeling that you're gonna be the one for me. I wish to give you everything, all that you need. I look into the sky and I see the dark. I look into the ground and I see the drops. I don't want a shelter, I don't want umbrella. I want to see through the rain.
Asante. So, chili ama ni no chili? Yes.
Kama yo, kama magango mama, nakupendaga, siwezi kukuacha. I got a feeling that you're gonna be the one for me. I wish to give you everything, all that you need.
Unajua kuna kitu mbaya kama siku zote unapeleka tu dem kwa kibanda, mnakula njugu na mahindi kwa barabara, hakuna siku tai manage kumbuyia ice cream. Inakanga weird. So nikaona nikapeleka at least kule kachipo na kakuku hapo kidogo, tukipiga story, ka feel at least kama kako na chali. He.
My friend.
Hai, kitu kikakuramba.
No, hakikuniramba saa hiyo. Saa hiyo nilikuwa nimewin point zilikuwa 85.
Ehe. Wacha.
Nilikuwa nimegonga A.
Haya. Hiyo nayo ni clean A.
Point zilikuwa juu bwana. Point zilikuwa juu, point zilikuwa juu vizuri sana.
Ehe.
Sasa ngori kakaniuliza kama naweza kapeleka kwa keja. Nikakamwambia saa hii naishi na bro wangu mdogo, so siwezi leta dem kwa keja.
Damn.
Nilimwonyesha mimi ni msema napiga ma contract na kuanga na kampuni ya production inaitwa Arita Media TV.
Enyewe.
Alafu all of a sudden sasa akute boy anaishi kwa mabati na hana kitu.
Hai, maskini mbaya.
Unakuta kitanda ni ile yenye blanketi ya high school. Hata
Hata maybe kitanda umeshikilia na mtungi isianguke.
imewekelewa mtungi chini yenye iko na maji, nikilala isibomoke. Upeleke demu hapo.
Hai.
Alafu kitanda kwichi kwichi usiku ujikute iko chini.
Hiyo nayo ni understandable. Hiyo inaeleweka.
So sasa what happened? Mimi sijui akadem ni kunifuata kalinifuata ama kuna mtu alinisnitch.
Ako wapi msichana mwenye umemficha hapa ndani?
Yeah. Msichana mgani sasa?
Lazima hapa ndani pakuwe na msichana, huwezi kuwa peke yako. Umekuja kufanya nini hapa na si kwako?
Babe. You're the only girl I've ever loved in my life. Na sina msichana mwingine katika maisha. Acha kuwa unanishuku. Mimi najaribu kutengeneza maisha tuishi vizuri, lakini wewe kitu unafanya ni unajaribu kutia bidii kutafuta yale makosa niko nayo. Sasa mbona tunaishi hivi?
Na unafanya nini hapa basi?
Okay. Hapa niko beshte yangu. Si nilikwambia mimi ni msanii huwa naimba genge. Na aliniambia kuna studio, you can see hii ni setup yenyewe. So nilikuwa nimekuja kuona hiyo studio yenye alikuwa ameshapanga. That's why niko hapa leo.
Studio. Kwani huyo beshte yako ni mbona kuna hadi picha zako? Basi kama hapa ni kwa beshte yako, mbona kuna hadi picha zako?
Picha zangu ziko wapi kwa beshte yangu?
Na hizi ni nini? Hizi ni nini ziko kwa wall kama si picha yako?
Wow. Sasa
Sema ukweli.
okay. How did she even get to come here? Amejua aje hapa kama naishi?
Ongea, na ngoja kusikia hapa ni wapi? Na unafanya nini hapa basi?
Sasa sijui nimwambie hapa ni kwangu, lakini nikimwambia kwangu, si ataniona maskini na bado ataniacha. Hii situation inakaa tricky. Mungu nisaidie tu manze, juu we, hii ni ngumu tena ngo sana. Promise me hautajam if I tell you the truth.
Ita depend.
Kaniuliza, umejua unafanya nini hapa na si kwako? I'm like, kamejua aje kwangu si kwangu? Hiyo ni point nime strike. Juu ngengejua ni kwangu kangeniacha juu mimi ni maskini. Lakini sasa venye kalitaja stories zingine nikaona we, yeye nikaambia hapa ni kwangu. Juu hii story kuna vile ingeenda. It was so difficult. For me many a times watu wanafikiria ni kitu normal kwamba ukipita kwa mtaa ukisalimiana mabeshte, ukimsmailia, ukikuuliza umeshindaje, ukasema uko poa, nafikiri uko poa, lakini in reality si kuwa poa juu hata roho yangu mpaka leo haijai kuwa kufika level ya kupoa. The question is, ningejuaje? Ningejuaje kama siku ya kwanza nilipomuona alikuwa mtoto wa gate kali, alikuwa ametoka kwa utajiri na mimi nilikuwa nimetoka kwa maskini. Difference yetu ilikuwa kama bridge yenye haiwezi cross kwa sababu ilikuwa imebreak na river ilikuwa ina flow sana, na ndani ya ile river kulikuwa na so many crocodiles zenye zingenidishi, zingenifanya food yao kila siku. How would I have known? Ningejuaje? Hata wewe ungeweza kuelewa, ungeweza understand, kwa sababu ile pain nilikuwa na feel kila siku nikiwalk ilikuwa personal, na my personality, my ego, everything about me ilikuwa infringed kwa sababu the pain nilikuwa na feel, nilikuwa nashindwa ni nini wananituliza, kwa sababu nilimpenda sana Nancy, nilimucherish, nilimuenzi sana. She was a queen symbol, beautiful but classic. Maisha yake ingekuwa poa kama ningekuwa na ganji, ningemseda, ningemleta, nimpishikie home, nimwambie manze, kuna vile nakupenda, but ingewezekana. So that's why mpaka leo na wonder ni nini ilifanyika, ni nini ingekuwa different. Angalau kama singe pretend, ninge play normal na simple, maybe maisha yangu yangekuwa different. But up to date bado mimi hujiuliza maswali. Hata kofi nilipigwa haikuwa mbaya vile, juu wenyewe nilideserve vitu nilikuwa nafanya ufala sana, na pain yenye napigia Na pain yenye napitia leo, acha tu niseme kwa heri. Anyways, ni life. I tried, I failed, I moved on.